Hano imbere
Na tukiita protocol wenye wakaleta vitabu zake hapa mbele, na tupee nafasi
kugira ngo tumuhereze n'umwanya, hanyuma agira tuze kumwakira atuze ijambo ry'Imana.
na tukuje kumupokea na kutupea neno la Mungu.
Karibu sana na Mungu akubariki. Na tunasema asante, karibu sana na tunafurahi sana mchungaji, ile lile kanisa lako umeacha na tukiwa tunaendelea kwa kazi na huduma.
Tubahuye ngo kaze, Imana iguhe umugisha. Turishimye cyane umushumba wacu. Iri ni rya torero rya wasize, turacyakomeje kubw'umurimo.
Karibu sana na Mungu akubariki.
Akaze cyane, Imana iguhe umugisha.
Ibindi byinshi nimureke abitugezaho, dukomere ijambo ry'Imana amashyi menshi.
Mengine acha yeye atatuambia.
Ipewe sifa. Kwa kweli mimi mwenyewe binafsi nina furaha kubwa kufika hapa mara tena, na moyo wangu inachangamuka sana, na sijue niseme nini. Kuexprime furaha yangu iko sawa, ningeruka tu nitobole hii manjanja. Unajua Mapya haiko mgeni tena hapa, si ni kweli nasema? Haiko kweli bwana? Mapya haiko mgeni tena hapa, walio wengi wananijua, na mimi ni mtu wa furaha. Hata kama uliona mimi naingia pole pole taratibu, sawa mtu kutoka Mkatoliki, malembe malembe, pole pole, lakini mimi ni mtu wa furaha. Haleluya! Na mimi hili kanisa ni kanisa langu, nalijua. Sasa lakini Pastor Joseph, furaha niliyoiona hapo mbele, COVID, naweza COVID tungemuona, tungemchomeka mikuki. Na ninajua kwamba hapa ni watu ambao wanajaa furaha ya Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wapendwa, ninawasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Niko hapa kwa sababu nimetumwa. Nimetumwa hapa na wakuu viongozi wa Hope ama HM Hope International Ministries. Nimetumwa na Wilson Simon na mchungaji Brendan kuja kufanya kazi mahali hapa. Mimi mwenyewe nilikuwa nimekuwa na mizigo mingi, sikutarajia kwamba ndakuwa hapa, kwa sababu nilikuwa na makazi mingi na mizigo mingi ya kazi ya Mungu. Nilikuwa nimeandaa safari ya kwenda Lubumbashi kwa sababu tumepoteza mchungaji wetu mmoja wa pale Lubumbashi. Iliniomba niende Lubumbashi, lakini Brenda akanipigia kusema wakuu viongozi wameamua ya kwamba wewe kwa Afrika, wewe ndio uende Kenya na uende ufanye kazi pale Kenya, uangalie wandugu wa Kenya wako namna gani. Jambo la pili, ufanye consecration ya watumishi pale. Yule ambaye ataangalia uongozi wa Hope kwa nchi ya Kenya awe consacre, na wa reverend pasteur wawe consacre. Sasa wewe ndio utaenda fanya ile kazi pale. Na kama niko hapa ni juu ya zile papas karibuni mbili ama tatu, nikizimaliza na mimi naondoka. Kwa hiyo niko hapa kwa siku chache tu, ila siku ya kwanza jioni nitakuwa nimeondoka. Ila wapendwa, nimefurahi kuwaona, ila unisaidie tu useme tu amena ya bia. Sema amen. Mungaliki mnapendana vile mnapendanaka? Niwaulize, mungali mnapendana vile mnapendanaka? Kama ni kweli mnapendanaka, msimame kidogo, msimame kidogo. Mnisaidie tu wima kidogo tu, tusimame kidogo. Sasa hamuyacheza? Hamuyacheza? Siyaone mnacheza. Mlivyocheza hapo mbeleni, nataka mnisaidie mcheze mara tena. Hata kwa dakika tu chache, mnisaidie na mimi hapa kwa hii altari niruke hata kidogo. Napenda hii. Sasa tuimbe kidogo kwa dakika chache, tumchezee Bwana, tumpatie utukufu. Na wewe mwenyewe uko na shida, usiogope. Shida zako leo tutazikimbiza kwa jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo tucheze kidogo, tumsifu Mungu, tumtukuze Mungu. Baadaye tutasoma neno la Mungu. Hebu karibuni waimbishaji, Karibuni.
Oh, e Bwana Yesu, nitakutukuza kwa kuwa wewe Bwana meza mbele ya watesi wangu. E Bwana Yesu, nitakutukuza kwa kuwa wewe Bwana meza mbele ya watesi wangu. E Bwana Yesu, nitakutukuza kwa kuwa wewe Bwana meza mbele ya watesi wangu. E Bwana Yesu,
Inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Hamwijue? Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Imba, damu ya Yesu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Haleluya. Oh, inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Inanena mema. Eh, inanena mema. Mema. Inanena mema. Tunaimba inanena mema. Oh, damu ya Yesu inanena mema. Eh, damu ya mbingu inanena mema. Damu ya Yesu inanena mema. Damu ya mbingu inanena mema. Ah, inanena mema. Nena mema. Nena mema. Ah, imba tena, inanena mema. Ah, nena mema.
Wapendwa, kuna ibada na ibada. Nasema kuna ibada na ibada, lakini ibada nzuri ni ile ambayo Holy Spirit iko present. Paske Biblia inasema saa imefika ambayo waabuduo halisi watamwabudu Mungu katika roho na kweli. Nahisi magharibi moyo wangu kumtafuta Mungu. Nawaza na wewe umefika hapa kumtafuta Mungu. Watu ambao wameonja Roho Mtakatifu. Ibada zao sio ibada za kawaida. Nasema sio ibada za kawaida, ni ibada ambazo kama ni kweli tumezaliwa mara ya pili na Mungu, tutapewa masikio ya kusikiliza kama Mungu amedema ama bado hayadema. Si kwamba tuimbe imbe tu, lakini tuimbe katika roho. Si kwamba turuke ruke tu, turuke katika roho. Si kwamba tufungue fungue vinywa, lakini tuimbe katika Roho Mtakatifu. Maana palipo na Roho wa Mungu pana uhuru. Na palipo, aiwe, haleluya, palipo na Roho wa Mungu pana ufungulivu, pana uponyaji, pana neema, pana nini tena? Pana ishara, pana nini tena? Pana miujiza. Unihurumie, niruke, nivuke hii madhabahu yenu. Haleluya! Katika roho hakuna mipaka, katika roho hakuna malimiti. Ili aliyekuja na pepo afunguliwe, aliyekuja na ugonjwa apone, aliyekuja na hitaji amuone Mungu. Mnihurumie. Kuna watu ambao hapo mbeleni wameonja kitu, kale ka kitu. Mu miaka ya 72 kuna watu ambao wameonja Roho Mtakatifu, na walipokuwa wakiimba ilikuwa ni machozi. Lakini hii miaka kuna ukame. Hii miaka kuna ukame. Benye balionja ile kitu banaelewa mimi nasema nini. Leo ni Wakristo wako wakavu, na sisi wachungaji tuko wakavu. Mungu haiko hapa, ni kule Kongo, haiko hapa. Nakumbuka nyakati moja tuliimba na tusisumbukie tena chakula wala nyuo, maana na vyote twavipata kwa neema yake. Njiani yote yatuongoza, chukua mizigo yetu, Kwa basi tulipoimba kanisa likajazwa, nikaanza lia machozi. President wa Korea atoka niko mapya, uko nalia nini? Nani alikupiga? Nikaangalia huyu mzee maana haelewi tuko munini, hajui roho ameshuka, hana habari. Nikalia. Baadaye nilipoendelea kulia, nikatoka nafasi yangu, nikaikala chini. Nikaikala chini. Hale. Hale. Tutaiona. Tutaiona. Wandugu, kama unasikia roho yako imekauka, haiko haya, waambie Mungu aukumbuke. Najua asubuhi nilipoamka nikasikia roho ya machozi na ya maombi. Kauliza Mungu, nitasema nini kwa mkutano? Mungu hakuniambia kitu. Nikaenda kwa dushu. Nilipokuwa niko najimwangia mai, Mungu akaniambia, sasa hivi uko namwangiwa mai, wende waambie kundi langu siri ya kumwangiwa maji ya mbinguni, siri ya kufungua mbingu zifunguliwe kwako. Hapa Mungu ameniambia kuna watu ambao wako wanawaza kwamba Mungu amewafungia mbingu, lakini Mungu ameniambia kwa ibada ya leo kuna watu walio wengi mbingu zitafunguliwa kwao leo. Mbingu zitafunguliwa na watu wataona na utakuwa na ushuhuda. Nashukuru sana kwa karibu nzuri ya rafiki yangu Joseph. Nimekutana na wachungaji wengi kwa dunia, lakini nilifurahi nilipomkutana Pastor Joseph. Zaidi nikaona amejaa Roho Mtakatifu na moyo wake ni moyo wa uko na broken heart, hana moyo wa kiburi wa kujipandisha. Ningejua kama na moyo wa kiburi singekuya, ningekatalia Brenda. Kweli tu ningekataa. Basi kuya hapa Kenya, mimi nakuya twala nini? Ni mago? Ni diama oro? Ningemwambia siko disponible, lakini juu mimi najua mimi napenda Pastor Joseph na ya pili mimi nawapendaka. Kweli tu mimi nawapendaka. Kweli tu. Hata niseme Kiingereza, I love you so much. Sasa tu Brenda aliniambia uende Kenya. Nikasema angenituma Liberia ningekatala. Angenituma Nigeria ningeambia utafute mwingine. Lakini hivi tu ni Kenya. Bale wa ndugu yangu tutasirimba sirimba nao. Twende. Haleluya. Kwa hiyo wandugu nawapenda, mchungaji nawapenda, ndio maana niko hapa. Mimi huwa nachukia mtu mwenye hapendeke mwenzake. Nachukia mtu ambaye hapendeke mwenzake. Usinidanganye na karama zako na unabii na lugha kama upendanake. Ila bagashatokolo balala. Kama tu upende mwenzako, uko wa shetani.
Kwa lugha uko wa shetani. Mbona mnanyamaza? Iko sawa, ni kweli ndio vile mko. Nataka usimame upatie watu tano mkono, uwaambie hauko wewe peke, tuko pamoja, mimi nakupenda. Simama tu mwambie watu tano, mwambie hauko wewe peke, tuko pamoja. Uko ndugu yangu, mimi nakupenda. Tia ye moyo, tia ye moyo. Usibakie wewe peke, sawa, sawa, sawa. Kumbatia ye, kumbatia ye, usimuogope. Kumbatia ye, mwambie we ni ndugu yangu, ni dada yangu, tuko pamoja kwa safari ya kwenda mbinguni, mimi nakupenda. Mwambie mimi nakupenda. Nakupenda rafiki yangu. Haleluya. Haleluya. Hebu mnisaidie tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Amen. Siko peke. Tunakupenda, unanipenda pia. Haleluya, wananipenda hapa. Haleluya. Amen. Tupendane wakati tungali wazima. Joseph kuya hapa na bibi yako mkuya hapa. Msogee hapa. Msikie mnaniambia sema mnapendanaka na hatuonaki. Haleluya. Joseph. Porque kanisa ifurahi na uongoze mzuri. Bahakikisho unapendeka sheri wako. Haleluya. Lakini hapana upendo wa kumidomo. Unisaidie tu nipatilie kayambi na kabizu. Aha. Aha, na kabizu bwana, mbona unacheka kabizu? Kabizu, ala la. Unaona sasa? Unaona? Nipatilie kabizu. Ya. Joseph. Hii mporo yako msiipende. Uko na hekima mingi na kiasi. Nipatilie bizu. Haleluya. Sasa nyinyi mnawaza kama huyu mama hawezi penda ile bizu. Hawezi ipenda. Mama unaweza ichukia. Sawa, mrudie kwa nafasi zenu. Haleluya. Tumupigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Unaona Waprotestanti sheba senipa na basepake tuna hekima mingi. Wewe unawaza ubakie tu mtakatifu mtakatifu. Joseph, bibi yako iko hapa? Bibi yako? Bibi yako? Haleluya! Nani mwenye kuna bibi yake hapa? Huyu. Bibi yako iko wapi? Iko wapi? Mama kuya hapa. Yeye mama nani? Mama Natasha. Kuya hapa. Mama Nata. Iko wapi? Munipatie haya hapa. Mama Nata. Venez ici, tiens avec ton jeune. Come here. Usiogope mama. Useme amen. Unajua hata tuhubiri sana. Simama pale, usiogope. Very smart. Beautiful, eh? Sogea hapa. Mama. Na yeye ni kiongozi wa waimbaji. Aha. Simama hapa. Bibi ya nani huyu?
Bibi wangu.
Bibi yako huyu?
Uko na watoto wangapi? Wawili. Muroho ya mama Natasha anapendaka umupende sana. Sasa unisaidie tu mkumbatie. Na umpatie kabizu. Kama tu hapana mawili. Okay, nisaidie mpatie kabizu. Juu pastor akupana bizu na wapi? Pana bizu. Bizu bizu. Oh no. Pastor, siku ya kulunga ndoa hapa, hawapezanaki mabizu. Eh? Hapana. Patia bwanako bizu. Sogea. Patia papa bizu. Courage. Awa. Anampatia mlisikio. Basi tutafurahia kale kamoya basi hata kama kamulisikio tutafurahia kale kamoya. Tuwapigie shangwe na vigelegele. Unajua mnanitia mo appétit ya kuya na bibi yangu hapa prochainement. Mimi ndakuya na wangu hapa prochainement. Uko na wako hapa? Uko hapa? Tu peux baiser toute ta femme? Non. La culture, hein? Est-ce que vraiment c'est la culture ça? La culture est tout bloquée. Mais soyez débloqués avec. Mfunguliwe, mkuwe huru, mkuwe free.
Na watu wanaenda Amerika.
Eh? Na bako wanaenda Amerika. Amen. Kuya mama kuya. Venez ici, je connais. Tosha ile ikile kia tosha hii. Tosha hii. Mwanamke wa kiana hivi wakuwa na kuima raha ya kuishi pale. Unaona vile tunaanza fanana naye. Joseph, usitupige majiwe. Mara mingi sisi warokore kazi yetu mwanaume mbele, bibi nyuma. Tembea twende kufeti, pia twende kufeti. Tembea wewe, tembea. C'est très important. Ni kitu kia maana sana ukiishi na mtu nyumbani umpatie raha ya kuishi. Quelquefois umguse kwa machafu na umwambie chérie. Joseph, unafanyaka tu unamgusa kwa machafu. Unamgusa kwa machafu. Sana kuya sasa unionyeshe unamgusa kwa machafu. Come, come. Joseph, come, come here. Touch her. Gusa kwa machafu. Aha. Mbio mbio vile sawa soda. Soda kwa kabila. Gusa kwa machafu pole pole na umwambie je t'aime chérie. Touch again. Ay, ay, ay. Inaona hazoee vile. Nilishaona hazoee vile. Haiko mzee baba. Hapana, haiko mzee. Unataka niambie kuna miaka ngapi? Miaka ngapi? 50. Sasa mimi wa 60. 60, 60. Toutes ces mamans tous aba ba mère bote biba kwa.
Ukiwauliza bo pekee ongee nao, atakwambia naye anapendaka mguse kwa machafu na bamwambie mimi nakupenda. Bongo mimi nasema. Bongo mimi nasema. Biblia inasema tuwapende wake zetu. Haiko mapya. Papa, hata muuzee yetu, ambia mama, mimi nakupenda. Atasikia bien. Joseph, uko nagusa kwa mama unagusa kwa machafu. Unamwambia je t'aime. Kanisa nguvu yake ni upendo. Usiniambie kanisa nguvu yake ni kuruka, ni makarama. Bongo. Karama bila upendo ni bure. Mimi nakwambia karama bila upendo ni bure. Wakorinto wa kwanza 13. Nijapo sema kwa lugha, nitabiri, nihubiri, nifanye miujiza, kama sina nini? Mimi ni kitu bure. Gusa kwa Joseph mwambie, chérie je t'aime. Bio pole pole. Haleluya. Sawa, mkamatane mikono mrudie sasa. Kwa shangwe na vigelegele. Amen. Geukia mwenzako mwambie mimi nakupenda. Ambia tu mimi nakupenda. Haleluya. C'est très bien. Ambia tena mimi nakupenda. Joseph, mimi nakupenda. Tasoma neno la Mungu kwa dakika chache tu. Ya Yesu Bwana. Haleluya. Tasoma kitabu cha Mathayo sura 3. Mathayo sura 3 mstari wake wa 13 hata 17. Mathayo 13. Mathayo sura 3 13 hata 17. Tutasoma kidogo pale. Aliyepata anaweza kutusaidia kwa usomi tafadhali wapendwa. Mathayo 3 13 hata 17. Asante.
Icyo gihe Yesu ava i Galilaya aja kuri Yorodani, asanga Yohana ngo amubatize. Nawe ashaka kumuhakanira ati, ko ari nje wari ukwiriye kubatizwa nawe, none ni wewe unsanze? Yesu aramusubiza ati, emera ubikore, kuko ari byo bidukwiriye ngo dusohoze gukiranuka kose. Aherako aremera. Yesu amaze kubatizwa uwo mwanya ava mu mazi, ijuru riramukingukira, riramukingukira,
Ijuru pale ijuru
riramukingukira. Abona umwuka w'Imana amanuka, umwuka w'Imana
Abona nde Omwuka w'Imana.
amanuka, abona umwuka w'Imana amanuka asa n'inuma amujaho. Maze ijwi rivugira mu ijuru riti, nguyu umwana wanje nkunda nkamwishimira,
Nguyu mwana wanje
nguyu umwana wanje nkunda nkamwishimira, nkamwishimira.
nkunda nkamwishimira. Shuka pale chini.
Kuri kane, maze Yesu ajanwa n'umwuka mu butayu kugeragezwa n'umwanzi. Amaze iminsi 40 n'amajoro 40 atarya.
Simamia pale. Mimi nakuomba unifuate sana. Ikale rafiki yangu. Jina lako nani?
Claude, asante sana.
Claude, Mungu akubariki. Na Nataka sana unifuate kwa makini. Nilikwambia tutaongea leo. Mimi siko mhubiri wa kufikiri kwamba najua hubiri sana. Niko mhubiri ambaye maisha yangu yote inategemea Roho Mtakatifu. Siwezi kitu na sijue kitu. Kwa habari ya masomo nimesoma, niko na lisansi mbili. Niko na licence mu théologie, missiologie. Na nilipata avec distinction. Na niko assistant kwa université. Niko na licence mu santé publique et développement communautaire. Niko na deux licences. Lakini sitegemee zile licence mbili. Ninayemtegemea kwa kazi ya Mungu ni Roho Mtakatifu. Kwa hiyo kile tu ambacho nimepata kutoka kwa Mungu ndio mimi napatia watu. Kama Mungu hakuniambia kitu, naambia watu sikupata kitu. Tunaishi miaka ambayo watumishi wanawaza wanajua juu ya miaka mingi. Hatujui juu ya miaka mingi. Na leo nataka nikwambie siri ya mbingu za Mungu kukufungukia. Na mimi nakwambia wazi, utakapoishi haya maneno, hata kama mbingu zilikuwa zimefungwa zitafunguliwa kwako. Na isema wazi, hata hii mwaka mbingu zitafunguliwa kwako. Na inena wazi, hata hii mwaka mbingu zitafunguliwa. Kuna siri moja pale siwezi kosa kusema mbele niendelee kuambia kwamba mke wangu Janet pamoja na watoto wake 10 balinituma aseme wanawasalimia nyinyi wote. Binti wangu wa kwanza njoo ameolewa mwaka jana na hivi yuko mjamzito. Alienda kwa daktari na daktari alipima tumbo yake akaona kama anaweza kuzala mwezi wa 7, ila mtumbo yake mko watoto wawili. Nasikia rohoni niko na amani hapa. Rohoni nasikia niko nyumbani. Ina maana Mungu akiniitia hapa sawa, watakia ambia Bukavu alienda mbinguni. Haleluya! Yesu alipoeneza miaka 30 aingie sasa kwa huduma, mbingu zikamwambia hauwezi ingia kwa huduma bila kupita miguu ya mwingine na mikono ya mwingine. Wende kwa Yohana Mbatizaji akubatize. Na Yesu ni mwana, aliitwa mwana wa Mungu. Na wewe hapa nakuuliza kiroho, uko mwana wa nani? Kuna Bakristo mingi baengambe hii miaka, ni bashirika tu, ni Bakristo. Iko mkanisa leo, iko mwai leo, kesho iko mwingine, kesho yake mwai, kesho yake mwai. Mkristo ambulant, Mkristo kutangatanga. Kristo ambulant. Niliona unakuja na huyu. Si wako huyu? Eh? Huyo first born. Huyu hata umpige hawezi enda fasi. Juu ni mwana. Leo makanisa tunayalana na waengambe. Bashirika shirika tu. Balikiangalia kama mainstrima ziko, wanaangalia kama sadaka iko, wanaangalia kama kuko kidogo. Eh? Kakitu kadogo. Na kama haiko anaenda. Na siku tu utamkemea, ukimkemea tu kuzambi, anakuambia oh, Kenya inaala makanisa.
Mimi najengea nafasi nyingine ku Victory Church. Kwanza na kule njoo kuna nyumba ya sima, hii haina sima kwanza. Tukafikiria kwamba kanisa ni sima. Kanisa sio sima. Kanisa ni wale wenye wamejaa Roho Mtakatifu na wana moyo uliotakaswa kwa damu ya Yesu Kristo. Na Yesu akaenda mara moja kwa Yohana Mbatizaji akamwambia, nimetumwa na Mungu nibatize. Wewe nikubatize? Bwana unibatize. Iliomba Yesu ashuke kwa Yohana. Kwa rafiki yangu. Na Yohana alifanya kitu kimoja ambacho nimeshangalia. Shuka majini, akashuka majini. Niseme kwa mfano njoo maji ile. Shuka majini. Kila mtu aniangalie hapa. Tuseme maji inafikia hapa. Na Yohana Mbatizaji akamwambia Yesu, bali ananiambia nikubatize. Na maji, Yesu yeye pekee ndio maji ya uzima. Yesu ni injili iliyo hai. Sasa ikaonekana Yesu ameingia mwa ile maji, maji si ndio neno, ndio injili. Maji ilikuwa inamfikia hapo. Na wewe sijue injili ya Yesu ilisha kutravailler, ilisha kutumika bako niveau gani? Yesu akamshusha pole. Yohana Mbatizaji akamshusha pole pole. Nione. Wewe nani? Bonfils. Sasa unaona mkono ya Jean Baptiste iko na presse, alishuka. Shuka. Shuka. Hauyamaliza maiki. Mpaka injili. Shuka maji. Injili iko inamkokota, shuka. Injili haipendanake na watu ya kiburi. Shuka. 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 Aha. Maji ikamumeza. Inafaa injili imeze usharati yako. Injili imeze kiu yako ya pombe. Injili imeze bongo yako. Injili imeze chuki yako. Injili imeze hasira yako. Et tout ça, ça prend du temps, inachukua wakati. Uko nataka uko Mkristo siku moja tu. Ulishaacha nini? Nini njoo ulisha? Na nikwambie hauwezi acha dhambi kwa nguvu zako. Kinachotuachisha dhambi ni injili ya Yesu Kristo. Paulo anasema sionei haya injili, maana ni uwezo wa nani? Wa Mungu unaoleta nini? Wokovu kwa kila aminiye. Hata mtu anapendaka pombe sana, akikutana na injili ya Yesu itamkamula mwelekeo. Hata mtu anapendaka usharati ya Yesu wa imbwa ya Goma. Haleluya. Akikutanana na injili. Paulo munjia ya kwenda Dameski, unaona mwenzetu angaliki umaji. Na Yesu naye alimaliza siku ngapi mkaburi? Uko napenda ufufuke upate resurrection ya Mungu. Kunini ya ushapitia wapi? Majaribu ngapi ushapata? Sitaki nihubiri leo sawa wahubiri ba réveil. Haleluya! Omoni sabato naka. Loba amen.
Naenda malembe malembe, pole pole, tambula malembe malembe, ndeto kukoma. Paulo alipokutana na mule mnjia ya Dameski, akutana na Yesu anamuita Sauli, Sauli, mbona niuze wewe ni nani? Na ile siku nataka kama kuna shindikana umoya hapa, mkosa adabu umoya mwenyewe iko hapa. Injili leo ikukomesha. Unajua Yesu ni jiwe kula pembeni. Likituangukia tunasagikaka. Likituangukia kiburi yetu inaishaka. Likituangukia kiu ya dhambi inaishaka. Mimi nimejiuliza kwa nini Mungu hakusemaka ile miaka ingine yote juu ya Yesu mpaka akachunga abatizwe kwanza na Yohana Mbatizaji. Baada ya ubatizo. Tena hapana maji ya Katolika ya hapa. Baptême par immersion. Yote aishie maji. Na mimi nashukuru Mungu maana hapa nahisi kwamba injili ina uhai hapa.
Hallelujah, hallelujah.
Mbinguni tuko tunamwangalia Yesu. Ungaliki mwa ile maji. Ningali humu. Kiburi ishamalizika, si ishamalizika baba. Na usharati nayo. Nayo ishamalizika. Na wizi nayo. Haleluya. Haleluya. Simama tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Haleluya. Yeah. Tuketi wapendwa. Amen. Amen. Yesu mwa ile maji. Tunasema karibu kwa wageni wetu. Yona alikaa mtumbu ya samaki siku ngapi? Siku ngapi? Nataka nikuulize, kwa nini Mungu alipenda Yona aketi mtumbu ya samaki siku tatu? Juu Yona alikuwa muasi, mtumishi wa Mungu memwasi. Iliomba wampeleke mtumbu ya samaki siku tatu, na samaki bakie mulaki siku ngapi? Siku tatu. Na Yesu naye mkaburi siku ngapi? Na Yohana naye akamkamata Yesu mumaji. Na Mungu alikuwa anaongea na Yesu mwa ile maji. Ungaliki mule, kingaliki huko. Ni sawa, ni sawa baba. Wizi ingaliki hapana baba, wizi imemalizika. Na bongo nayo, na bongo imemalizika baba. Na busharati nayo, busharati imeisha baba. Basi injili haionee kuzambi. Injili inataka kanjo zambi. Semeni amen. Ungaliki unapigana? Hapana baba, mikono ishaokoka baba. Injili ilipiga mikono yangu baba. Injili imeitengeneza. Ungaliki na domo ya mingi ase hapana baba, injili ishaponda domo yangu baba. Hii ndio njia ambayo inabidi kila mmoja wetu apitie yako. Injili itutengeneze. Wangapi wanahitaji injili iwatengeneze? Kama Yesu mwenyewe alishuka, kwa nini wewe usishuke? Sema amen.
Amen.
Na Yesu mule maji, Yohana akaja tena akamsimamisha. Tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Baada ya kutengenezwa na injili. Haleluya. Haleluya. Baada ya injili kuingilia maisha ya Yesu, Mungu akasema sitanyamaza. Kuna maisha ambayo Mungu hatanyamazia hapo. Kuna maisha ambayo Mungu hatanyamazia.
Hapa atakapoona unapitia kazi fulani, Mungu hatanyamaza. Kama amenyamaza, hatanyamaza tena. Kwa sababu umeitika injili yangu ikutengeneze, ingilie domo yako, ingilie wizi yako, ingilie kiburi chako, ingilie macho yako ya kurembua kwa wanaume ya watu. Kila kuona wanaume ya watu na rembua rembua bumacho malienge, kuna rembua rembua tu ya kuangusha babana ya watu. Haiko hapa, ni kule Bukavu. Mbingu zikafunguka. Haleluya! Mbingu zenye zilikuwa zimefungwa, sema amen, zikakuwa zimefunguka. Wangapi wanahitaji mbingu ziwafungukie wapendwa? Kwani mbingu zitufungukie. Jana usiku niliongea na mama mmoja, nikamuuliza, Mungu ananiambia juu ya maisha yako, uko miaka mingi unaingia mkanisa. Akaniambia, papa, niko miaka mingi naingia mkanisa, lakini tamaa ya usharati haya niisha kama uniombee Mungu iishi. Na wewe kuna saa uko hapa, lakini tamaa ya usharati hauyaachaka. Hamtasema amena pale. Unakunywaka hipombe yako mle mumakona, unatia koka hapa na biere hapa. Biblia inasema mwana akiwaweka huru mtakuwa huru kweli kweli. Hapana huru ya kipande. Na ile maji yenyewe balibatiza mo Yesu banaita Yordan. Na tukiingia mu Ancien Testament ni mwa ile ile Yordan njo mwenye Naamani mukoma. Hebu nifuate, Naamani mukoma. Elisha alimwambiaka purke mkoma yako ipone uingie mwa ile maji mara ngapi? Mara saba. Ni mwa ile ile mtoni ya Yordani njo mwenye balibatizia Yesu. Tukirudia nyuma kidogo mwa ile sura ya 3, ubatizo ya Yohana, balikuwa bana Bayahudi baliiendea, banaambia Yohana utubatize juu tuliona wenyewe ulibatiza. Mle sura ya 3 mstari ya 5 6 8 inasema hivi, aseme na wote waliopokea ubatizo wa Yohana bakaanza tubu zambi na kuombana msamaha. Niko nashangaa hii kizazi watu hawaombane tena msamaha. Mimi na ubatizo ya Jean Baptiste ilikuwa ubatizo ambayo ilifuatana na maisha ya mwanadamu, ilifuatana na dhambi. Hii mwaka tuko tunapenda mitoni, mitoni ya prosperite, yenye kwa prosperite, yenye kwa momako, tutanenepa, tutaenda Amerika. Hivi nikitabiri hapa watu watano kama tutaenda Amerika, sema haleluya, sema baba, taenda Amerika. Mimi naweza tabiri mara 90 na hautaenda Amerika. Mwenye haki wangu ataishi kwa nini?
Imani.
Naye akisita sita,
Hallelujah.
roho ya Mungu haina furaha naye.
Yes.
Mbingu ilikuwa miaka mbingu zilifungwa, zilikuwa haziyasema, zilikuwa haziyafunguka. Na wewe uko na miaka mingi, kuna hitaji uko naombea miaka mingi, uko naomba unafunga haviendeki. Itika injili kugusi yako.
Amen. Amen.
Mimi nawaza sasa hii hamtanipenda, hamtanisongea bugali leo juu.
Hallelujah.
Itika injili kutengeneze.
Yes. That's true. Very true.
Itika injili. Unajua saa Yesu alichomoka, haikuwa sema alikuwa mafungo ya 3 jours. Nyinyi mnawaza mafungo mingi ndio inaleta vitu. Mafungo mingi ya maombi Hayo mwenyewe anafungula mahitaji. Kinachofungula mahitaji kwanza ni moyo safi, baadaye ufunge sasa.
Amen. Amen. Sure.
Mafungo mingi Mungu anakatala. Esaïe 58. Mafungo mingi Mungu anakatala, mafungo ya muzambi. Unamaliza zini unaingia mafungo. Acha mizaha yako. Si ni mizaha ile?
Sure.
Unaplaki zile. Uko na marankine na bukabila kabila, shinjo ba mushi, shinjo ba rega, shinjo ba tosha ile mizaha pale. Kristu hakukuia kabila.
Yes, that's true.
Na baada tu ya Yesu kutoka mumaji, mbingu zikafunguka. Roho Mtakatifu akashuka. Akatema kwa Yesu. Mimi nawaza kanisa linahitaji miaka lijae tena Roho Mtakatifu. Kweli tu kanisa linahitaji lijae Roho Mtakatifu. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. Mungu atupe neema. Karama na ishara na miujiza zionekane tena kanisani. Mambo yaliyokufa ifufuke tena. Yaliyokosekana ionekane tena. Mambo yaliyokuwa haiwezeke iendeke. Tuone mara tena Roho. Haleluya! Tuone mara tena Roho wa Bwana akinena kanisani. Haleluya! Huyu anene kwa lugha, haleluya. Huyu atafsiri, huyu anene kwa lugha, huyu atafsiri, huyu aimbe, huyu ahubiri. Hii ndio maana Yesu aliambia mitume, mungoje kwanza, msiende, mungoje.
Yes, yes.
Joseph, Roho akitushukia mimi na wewe hatagombana.
Yes.
Ndakusogelea, maana Roho ni upendo.
Hallelujah.
Tatembea pamoja.
Amen. Hallelujah.
Tatembea pamoja.
Yes.
Ndakukamata hivi bila unafiki.
Hallelujah.
Ndakula chakula mwako.
Yes.
Sitaogopa sumu.
Hallelujah.
Maana Roho. Haleluya. Maana Holy Spirit. Haleluya.
Yes.
Na zile masumu zinaacha raha. Yeah. Bukavu masumu zinaacha raha. Na huku ziko kule. Masumu. Unaweza tembelea kwa pastor wako anakuambia karibu chakula. Merci pastor, merci mama pastor. Nisha shiba mama. Na hayakula tangu asubuhi. Parce kuna carence, kuna ukosefu wa Roho. Wangapi wanahitaji Roho wa Mungu abashukie?
Hallelujah. Hallelujah. Oh.
Haleluya. Haleluya. Oh, haleluya. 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 Hallelujah. Oh, Holy Spirit. Hallelujah. Tutaiona Mtakatifu utembee kanisani.
Yes.
Uwepo wa Roho Mtakatifu utembee kanisani. Hauwezi sikia utamu ya Mungu kama haujajazwa Roho Mtakatifu. Impossible. Nasema hivi mpendwa, sijui kama unanisikia katika roho. Hauwezi sikia raha ya Mungu kama haujajazwa Roho Mtakatifu. Nitaongea lugha ambayo hautaelewa, maana haujatoka mwilini bado.
Hallelujah.
Kama ingaliwezekana niwakamate nyinyi wote niwaingize hapo roho. Mimi nafurahi kumuona ndugu hapa. Ukingaliki. Ukingaliki. Haiwezi wezekana uendelee bila nguvu ya Mungu.
Yes.
Kama ulishakimbia.
Hallelujah. Bwana Yesu. Hallelujah.
Iki vyote vingetoweka. Haleluya. Haleluya. Iona furaha tele na utukufu hautaisha. Haleluya. Oh, Baba. Ikiwa mema uko chini kutembea, furaha gani, furaha gani huko juu kuona uso, tutaiona iona furaha Hallelujah. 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 Amen. Oh, Baba. Mnihurumie bandugu. Mnihurumie. Unajua wenyewe wameonja hii kitu watanielewa. Na wenyewe waionja watanipiga majiwe. Simalize sasa.
Nini? Mungu anajua.
Hallelujah.
Wakati Roho alishuka, na mimi nasikia moyo wangu inalia, kila umoja Roho angemshukia, kila umoja Roho angemshukia, kila umoja Roho angemshukia. Naomba kila mmoja Roho angemshukia. Joseph, mwa hii miaka tunahitaji onction ya mpya.
Amen.
Tunahitaji onction ya mpya.
Yes.
Tunahitaji upako mpya. Wewe mwenyewe umekosa doti, Roho akishuka doti itashuka.
Yes.
Uliyekosa kazi, Roho akishuka kazi itakuja. Uliye na madeni za kupanga, Roho akishuka madeni zitalipiwa. Uliye na magonjwa, Roho aiwe, uliye na magonjwa, Roho akishuka magonjwa inapona.
Amina. Yes.
Ndio.
Kuna mshirika mmoja ambaye aligonjwa cirrhose de foie, anaitwa Mama Benedi. Na alienda kwa hospitali, bakao bakafika bakalia, bakasema cirrhose haiponaki. Nikaambia Mungu, uliniitia nini kama huyu mama akikufa? Na unasema ishara na miujiza zitatufuata sisi ambao tumekuamini Baba.
Yes.
Haleluya! Wangapi wanaamini zile ishara za Mungu? Wangapi wanaziamini? Tumpigie Mungu wetu shangwe na vigelegele. Alikuwa mkanisa letu la Bagira, Melissa Bagira. Mimi niko Muvili. Na kapanga hospitali karibu ya Muvili. Mama akawa yuko anampelekea, akampelekea chakula. Na magharibi nikaenda pale. Nikasikia kolera. Nikasema, maana huyu mama akufe tu. Nikasema, nikamwambia hivi, hautakufa, utaishi.
Hallelujah. Amen.
Na wewe nasema hivi juu ya maisha yako, kila kibaya kilichopangwa juu yako tunakipangua katika jina la Yesu Kristo.
Hallelujah.
Tunakipangua katika jina la Yesu Kristo. Nikagusa tumbo lake,
Wonderful miracle. Yes.
nikamwombea,
Hallelujah.
nikasema hakikisha cirrhose de foie imepona.
Yes. Hallelujah. Amen.
Akanikazia macho, baba, baba, unasema kweli baba?
Hallelujah. Hallelujah.
Baba, maana mimi napona baba. Na mimi nikasema ndio, umepona. Haleluya. Nikamwambia ndio, umepona.
Jesus. Glory to God.
Haleluya. Na tumepewa uwezo na mamlaka juu ya magonjwa zote za zamani, za leo na za kesho.
Yes.
Juu ya corona tumepewa mamlaka juu ya corona. Haleluya. Haleluya.
Glory to God.
Tumepewa
Hallelujah.
mamlaka
Yes.
juu ya magonjwa zote za zamani, za leo na zenye zitatokea.
Amen. Amen. Yes. Hallelujah.
Joseph, tumepewa.
Yes.
Nasema tena tumepewa. Nasema tena tumepewa. Nasema tena tumepewa. Haleluya. Ndani ya Yesu magonjwa zote. Ndani ya Yesu maradhi zote. Ndani ya Yesu sida, tuberculosis, COVID, estoma. Haleluya.
Yes, ni Bwana.
Unajua kadri tunavyoona ishara na miujiza, imani yetu inapanda.
Hallelujah. Yes. Hallelujah.
Sikia, mimi mwenyewe nilikuwa nateseka na estoma.
Oh, Jesus, thank you.
Nataka leo utoke hapa na imani nyingine nyingine. Acha kuniambia sasa njoo mwiba yako. Leo tupe ile mwiba yako leo. Leo tu. Oh, njoo mwiba yangu hii. Njoo mwiba yangu hii. Sikia. Jean Viros wa Santa.
Jesus.
So unaona ningali still young.
Yes.
Ningali still young.
Yes.
Kinachonifanya kuwa young ni Holy Spirit.
Powerful.
Nasema amen.
Amen. Yes. Hallelujah. Oh, Jesus.
Mimi nataka leo ile ugonjwa sheri yenyewe ushajifungia hapo. Hii ugonjwa sheria yenyewe haiponaki leo. Naisema katika uwezo wa Yesu Kristo leo. Naisema tena pana kesho leo. Pamoja kwa niangalia sasa, eski inawezekana leo mara. Mimi nakwambia yasiyowezekana kwa daktari, kwa Yesu inawezekana.
Yes. Inawezekana kwa Baba yetu. Hallelujah.
Na ule mama bagrandi sera bakakuya asubuhi yake. Bakakuya banafunga vitambara na banakuwa wanalia. Mungu we, mama Benedi anakufa. Mama Benedi angaliki mzima, mimi banaanza kumuuliza uchimbile. Anakufa. Kisha akaniambia, akaniita telefoni. Papa, bagrandi sera bako analia sasa mimi nataka kufa. Nikamwambia nipatie umoyo wako. Akanipatia umoyo wako telefoni. Nikamtukana, nikamkema. Wewe mama, uko mchawi. Toka pale. Hata kufa ataishi. Na leo mama Benedi anaishi leo. Cirrhose de foie ikadisparaître. Oh, hallelujah.
Amen.
Ma fille Judith mwenye alilunga. Unaambia sema iko mimba. Aligonjwa cancer de sein. Cancer inaponaka. Na wote cancer inaponaka. Cancer haiponaki. Isipokuwa ndani ya nani? Siku moja alifika mbiro wangu sasa kaza. Papa, papa. Akafunga mlango wa biro. Papa nini? Papa, mume wangu ananiambia kama niko na cancer de sein. Nikamwambia achana ile uchafu. Sogea hapa nikuombee. Kagusa maziba zake zote mbili. Nikasema Baba, umenipa mamlaka.
Hallelujah.
Joseph, tusiache kutumia karama tulizopewa.
Thank you, Jesus. Amen.
Tusiache.
That is true.
Nikamuombea.
Hallelujah.
Nikaomba, nikaomba, nikamwambia umepona mafia. Akaenda.
Amen. Amen.
2 jours après akarudia, papa, nimepona.
Amen. Hallelujah.
Nilikuwa nakwambia kama nilikuwa na mode estomac ilinisumbua. Muombaji mmoja toka Tanzania akaombea wengine wakapona. Mimi sikuponaka. Nikamfuata Kavumu sikupona. Nikarudia kwangu. Nikarudia mshamba yangu nikajikamata hivi. Nikasema ule ule Yesu mwenyewe ule bwana nilikuwa naomba. Na mie saa hii mimi namuomba. Katika jina la Yesu estoma ipone na nianze kula vyote. Na nikwambie mimi nakulaka vyote.
Amen.
Mimi nakulaka vyote. Leta maharagi ndabukia. Leta nyama ndabukia. Leta masoso ndabukia. Leta sosiso ndabukia. Leta ugali ndabukia. Leta chapati ndabukia. Haleluya. Joseph, unajua wazee mingi wa hii miaka bako na madiabete, maestoma, mafigo, manini, marimatisme, hey. Lakini mimi naomba tuamini Yesu. Naomba tuamini Yesu. Naomba tuamini Yesu. Haleluya. Roho akashuka.
Yes.
Na mimi nahisi kwamba Roho Mtakatifu yuko mwa hii mkutano.
Yeah.
Aguse maisha ya kila mmoja. Naomba aguse, aguse. Wangapi wanahitaji magharibi? Roho Mtakatifu amguse, apone. Apone. Wenyewe wanahitaji kupona, simama tu kwenye huko tu simama. Wanaohitaji kupokea muujiza wa uponyaji, simama tu kwenye huko. Sikwambia sio kuya hapa mbele. Simama. Nyosha mkono wako juu. Sema asante Yesu kuniponya. Wewe sema amini.
Asante Yesu kuniponya. Sema na sauti ya kabambi, asante Yesu kuniponya. Inua mikono miwili. Ambia Mungu, asante Yesu kuniponya. Sema mara tena, asante Yesu kuniponya. Asante Yesu kunigusa. Tumpigie Bwana Yesu shangwe na vigelegele. Keti mpendwa, keti, keti. Hali ukiamini kwamba kupona umepona. Haleluya! Wangapi wanaamini kwamba kupona wamepona? Ya. Roho akishuka, mbingu zikasema. Na Yesu yeye peke akasikia mbingu zinamsemea.
Yes.
Usikuwa unataka watu wakusemee. Usikuwa unataka watu wakusikilie Mungu. Jisikilie Mungu wewe peke.
Amen.
Pazia limepasuka. Haleluya! Pazia limepasuka. Jiingilie mwenyewe. Niambilie mwenzako, jiingilie mwenyewe, usingoe mwingine. Jiingilie mwenyewe maana pazia limepasuka. Anayeondoa dhambi zetu ni Yesu.
Amen. Hallelujah.
Haiko pastor na haiko padiri.
Yes.
Mko mnalundika lundika zambi, mnalundika lundika, vendredi mnakuya au samedi, pasteur yuko wapi? Niungame, niungame. Na ukikufa sasa na pasteur haiko. Oh, ungameni zambi ukiwa na zambi zako, ni zako wewe peke. Hakuzichangia na mtu, zipelekee nani?
Yes.
Zipelekee nani? Bali kwambia mwanadamu anaweza dhambi za mwenzake. Anayeweza dhambi za kila umoja ni nani? Sema yeye ni nani? Pasteur, padiri, Papa wa Vatican.
Yesu.
Pazia limepasuka. Na wewe unaweza ingia pale. Haleluya. Unajua hii ni sawa pazia. Mbakie tu pale. Hii ni sawa pazia. Na mu Ancien Testament balisuka pazia ilikuwa. Hakuna namna mtu angeingia pale. Kuhani mkuu ndio alikuwa anaingia kwa na zambi za watu na bakuli ya damu.
Yes. Yeah.
Ndio aombe watu msamaha. Lakini mu Nouveau Testament tuko nahubiri injili ya Nouveau Testament. Yesu pale msalabani alipotoa roho akasema, Baba, yote imekwisha. Aliposema yote imekwisha, pazia ikafunguka, akasema kila mtu ajiingilie pale. Masekreti zilikuwa kashe azione. Jiingilie pale na mahitaji zako. Usingoe muombaji fulani atakulipisha. Na waombaji wa hii miaka wako na mataksi. Waombaji wa hii miaka wako na mataksi, maombi ya $20, maombi ya disi, maombi ya 50. Joseph hauyaanza na maombi ya 50. Pale Bukavu uko waombaji ba maombi ya 5, ba maombi ya 20, maombi ya 30 na ya 40 na ya 50 na kwa maombi ya saa. Ile ya saa asema atakuendea kumulima njoo kwenye Mungu hakawiyaki.
Yes. Amen. Amen.
Asema maombi ya kufanyia sasa ya kwenda kumulima. Maraba Mungu atajibu yake mbio. Atajibia. Nenda kumulima. Na Wakristo wachanga wanazipana. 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 Hawajui.
Hawajui ya.
Banaacha kupana ukanisa. Banazipana mchumba za maombi. Na Yesu na hatapona. Na Yesu hakuachaka chumba ya maombi. Yesu aliachaka njoo kanisa. Maombi yote yafanyizikia wapi? Hamutasema amen. Waombaji wenyewe kwa hapa wanakwazia. Bakona tumaombi twabo tumaombi twabo twa huku nyuma. Pastor asiuwe, pastor asiuwe. Pastor asiuwe kama tuko na maombi, pastor asiuwe. Sikia nikwambie, ile maombi itakuua.
Yeah, sure.
Ile maombi yenu ya kujifichika ya Ndio baba yenu wa imani huyu. Mko na nafasi nzuri ya kuombea, mnaomba kwa kanisa.
Amen. Amen.
Kwa kanisa.
Kanisa.
Wakuje wapi? Ba mama wanapenda maombi sana, ndio waombaji na vitambara vya kabambi kabambi.
Eh.
Ni yangu hii.
Eh.
Ni lazima nafaa zambi niombe nitubu sasa. Tuko tunawaza kufunga vitambara sana ndio kwenda mbinguni. Ndio Mungu atatusikia. Tufunge vitambara na maombi tele. Sawa, funga vitambara, lakini vitambara havitubebe mbinguni. Kinachotubeba mbinguni ni heri wenye moyo safi.
Amini Mungu.
Amini Mungu tu.
Amini Mungu. Amini Baba. Hallelujah. Sio vitambaa.
Sio vitambaa.
Yes.
Kama unapenda kitambaa vaa tu.
Hallelujah.
Na asiyekivaa usimhukumu.
Yes, Mungu.
Usimhukumu.
Yes. Yes.
Maana huyu nywele wa mama halupendezi, lunapendeza. Bwana Joseph halupendeze bwana. Maana akiomba Mungu atamsikia. Hivi alikuwa anaruka hapa na alikuwa anaruka. Mungu akusikia. Salisikia. Amen.
Amen.
Ne rendez pas ces mamans, msibafanye bashenzi. Bashenzi. Wewe unawaza ukimfunika vitambara njoo atakuwa mtakatifu. Oh, bibi yangu avale, mimi sipendi, nafaa uvale kitambara tu. Mimi sitaki kuwa unatembea bila kitambara. Na ukitembea bila kitambara hauko Mkristo. Sikia nikwambie, hata uvale kitambara, kama moyo wako hauko safi, mbinguni hauendi.
Sure. That's true.
Kuya hapa, kuya. Wako mnawaza kwenda mbinguni iko mafasi mafasi. Niko nasema hivi. Tuko tunasikiana hapa.
Nasikia.
Mnafikiri nyinyi wote mtabakilia hapa Kenya? Wengine wataenda Amsterdam, wengine Amerika, wengine Norvege, wengine Sweden, na ni makilitio mbalimbali. Sasa huyu yeye kwa anawaza avala kitambara. Na anavala kitambara anaifikishia humu mnani. Anakuwa sawa Muislamu. Lakini Mungu wa mbinguni aangalie hivi vyote.
Yes, that's true. Hallelujah.
Sema amen.
Amen. Mungu wa mbinguni angalie yote.
Naona uko shemasi wa mzuri rafiki yangu, ubarikiwe sana.
Hallelujah.
Mungu kinachomvutia
Yes, Bwana
ni moyo.
Ni moyo. Yes. Hallelujah.
Ni nini?
Moyo. Bwana apewe sifa.
Ni nini?
Ni moyo. Moyo safi.
Leo tunavala hii kanzu. Ukitoka hapa uende Amerika hautaivala. Utavala nini? Utaitika uivale? Haitakuwa dhambi. Atavaa pantalo. Sasa pastor, ukimkutana Amerika anavala pantalo utamhukumu? Nataka imani yenu ipande juu, ijue kama Kristo Yesu alikuja na neema na kweli, na Musa alikuja na sheria na hukumu. Mara mingi mwapona tuko tunawaza, tuko tunaona watu wanafunika, wanafunika. Funika na mandevu zako na nani? Funika vyote. Funika wasione. Tuombe sasa. Na mimi navala karavati yangu nafunga kabisa. Si wote tuko smart smart. Jehova Jireh, El Shaddai Baba. Baba, kikombe cha msamaha kishuke Baba. Wewe unaweza ukifinyole maneno ndio kushusha Mungu. Unatengeneza maneno na ipakana mafuta. El Shaddai Baba. Haleluya. Na sauti na maneno. Haleluya. Niwaambie kule mbinguni tutashangalia yako. Nakwambia tutashangalia yako. Mbinguni Angalia kule. Aseko wenye Yesu ataambia Yesu, Bwana Bwana, tulitabiri kwa jina lako, tukahubiri kwa jina lako, tukaimba kwa jina lako, tukafanya miujiza kwa jina lako. Na Yesu naye asema hivi, nyie siwajui. Oh, Mungu niokoe, unisaidie. Na Yesu asema siwajui, ondokeni kwangu, siwajui.
Hallelujah.
Baliishi mkanisa. Sasa mama, ukisikia uombe na kitambaa inafunika, hakuna shida. Na ukisikia unaomba na unatoa, hakuna shida.
Yes. Na ukinyoa Moyo safi.
Ukinyoa, unyoe kipara, uache nywele za kidogo.
Kipara.
Kimoyo Mungu anataka moyo,
Safi.
hakuna sheria pale.
Amen. Amen.
Mama, asante. Nataka neema ya Mungu itembee hapa. Hapana hukumu. Kanisa mahukumu, hukumu haiendelee yake. Kanisa kutetana tetana, kufuatiliana fuatiliana, sasa unamfuatilia na biki. Alisema na alitembea, na alivala, na alikula kwanza, na alisonga, na alinyolewa kwanza, aliacha nywele zimoya, hapasha faa dhambi. Unafuatilia maisha ya mwenzako juu ya nini? Unafuatilia maisha ya mwenzako sana na sawa kalamu na unaifuatilia. Acha kufuatilia maisha ya mwenzako.
Yes.
Anayejua maisha ya kila mtu ni Mungu wa mbinguni.
Mungu wa mbinguni. Katika jina la Yesu. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Sirtu ba mama mnatetanaga sana. Labda hapana hapa. Labda Kongo tu ba mama mnatetanaka alafu. Mimi naelana nao. Nilishasambisha Joseph, labda wewe hauna bavile bwana. Mimi nishateseka kusamba leo, samba kesho. Oh, walitetana. Oh, yeye alivala mubaya. Alitia tilo mubaya. Alitia unajiuliza Mungu wa mbinguni. Haleluya! Tumpigie Bwana shangwe na vigelegele. Aseme sauti kasema, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependezwa naye, mumusikilize.
Yes. Hallelujah. Yes, naye. Yes. Amen. Wonderful. Hallelujah.
Wewe mwenyewe unapenda kama unabii sana. Kuna watu wengi wanapenda kama unabii sana. Abatabirie saa zote.
Yeah.
Na wakiingia maombi kama nabii hawakutabiri ile maombi Mungu hakuya ile siku. Taka Yohana sura 10 aseme kondoo zangu zo peke zinajisikiliaka. Usikuwa na ngoya bakusikilie Mungu bakuletee habari yake. Ile ni affaire ya Ancien Testament. Mu Nouveau Testament kila kondoo iko na droit ya kujiingilia na ajisikilie.
Yeah. Yes. Hallelujah.
Sasa mwingine akileta unabii baadaye ikonfirme yenyewe peke. Karama zitumike, karama za lugha za kutafsiri, lakini ifanyike katika utaratibu wa Roho Mtakatifu. Na wewe usiabudu karama, usiabudu unabii, abudu Bwana wa unabii ndio Yesu.
Yes. Hallelujah.
Nataka tuombe Mungu pamoja, mbingu zifungukie maisha yetu.
Hallelujah. Amen.
Kila mmoja ambie Mungu, nisamehe dhambi zangu, nahitaji neema yako Yesu. Nataka maliza. Ya Yesu Bwana wetu. Nahisi rohoni kwamba tutaenda kuomba Mungu.
Mazuri na hili kanisa. Hallelujah. Hallelujah. Oh, hallelujah. Hallelujah. Kama unahitaji mbingu zikufungukie, simama tu kwenye huko, taomba pamoja, mbingu zifungukie maisha yako. Iona furaha Baba, Baba, Hallelujah, hallelujah. Tutaiona. Imba. Uwepo wa Mungu uko hapa. Hautaisha. Haleluya, haleluya. Baba, Baba, Baba. Ana mbinguni kule mbinguni. Oh. Tutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Hale, hale, hale. Oh. Bwana wangu mbinguni kule. Imba. Tunaimba sote. Ona kamwe huzuni wala machozi tena. Hale, hale. Oh. Bwana wangu mbinguni kule. Hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Hale, hale. Yeah. Hale. Oh. Ah. Bwana wangu mbinguni kule. Yeah. Hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya. Mbinguni kule. Kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya. Inua mikono yako miwili juu. Mbinguni, mbinguni hatutaona kamwe huzuni wala machozi tena. Haleluya, haleluya. Inua mikono yako miwili juu. Haleluya.
Haleluya.
Baba uliyeziumba mbingu na nchi, mbele zako tuko hii magharibi ya leo. Tuna haja mbingu zifungukie watu wako. Tuna haja mbingu zako zifungukie watakatifu wako. Mbingu zifunguke.
Zifungukie maisha ya kila umoja hapa. Mbingu zifungukie kila umoja.
Yes.
Zilizofungwa zifunguke. Kusamehe, usamehe, kurehemu, rehemu. Roho wa Mungu ajae maisha ya kila umoja. Roho wa Mungu atende, atumike maisha ya kila umoja wetu. Asante Baba. Tutaiona eta. Tutaona, tutaona. Raha tele na utukufu isha. Haleluya, haleluya, haleluya. Bwana tutaiona eta. Haleluya, haleluya. Tushukuru Mungu pamoja sote. Tushukuru Mungu pamoja sote. Ambia Mungu asante kwa hii magharibi ya leo. Asante sana. Shukuru.